Tunainama, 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 tunainuka, tunapiga makofi.
Kwa Yesu.
Haya, nakwenda kucheza mara ya mwisho. Shuka chini kabisa, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu tena, tushuke, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, panda juu, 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 panda juu. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Tena. Hebu inua mikono yako namna hii, tena namna hii. Tena namna hii. Tena namna hiyo. A, le, lu, ya tende. Ehe, ehe, ehe. Tena. Ehe, ehe, ehe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu mfalme. Haleluya. Hebu ruka, ruka juu namna hii, ruka juu. Ruka juu, sema Yesu, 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 Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua mkono wako juu namna ile. Alafu angalia jirani yako, asipoinua muulize una hilizi nini? Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Geukie mwenzako mwambie nafurahi kukuona jioni ya leo. Mwambie umenoga. Mwambie unapendezaje? Sasa mwanaume amekazana kumwambia mwanamke tumependezaje? Shauri yako hiyo kesi mimi simo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Ni siku yetu ya pili ya mkutano tulioanza tokea jana na leo tunaendelea tena. Wangapi wanaendelea kubarikiwa na mkutano katika viwanja hivi? Haleluya. Amen. Kuna wengine wanajiuliza hawa watu wametokea wapi? Wanajiuliza watu hawa kwa nini wako hapa? Acha tukwambie, sio wengine, tunatoka kanisa la FPCT Shalom Temple, na mahali hapa tunaanzisha kanisa jipya la FPCT. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Usiwaze ukajiuliza labda tumezuka au tumetokea sehemu kusikojulikana. Hapana, kunajulikana. Amen. Haleluya. Geukie mwenzako mwambie hii ni FPCT bwana. Haja kusikia, mwambie hii ni FPCT. Kwa wale ambao hawajui inaitwa Free Pentecostal Church of Tanzania. Hiyo ni kwa lugha ya Kisukuma kile cha ndani kabisa ndio inaongewa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Aha. Kumbe washarumu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Aha. Pande hii hawajaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Amen.
Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Amen.
Aha.
Amen.
Wapi vigelegele vya Yesu mfalme? Jamani, wiki hii shetani apigwe asipigwe? Nilikuwa nauliza apigwe asipigwe? Kama apigwe, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, alafu izungushe, zungusha, zungusha, zungusha. 2 3 5, piga. Pa! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja hapa amekosokosa ngumi. Haleluya. Mwambie mwenzako kwa Yesu raha Bwana. Ukija kwenye mkutano, ukiingia sehemu hapo kuna Mungu, unatakiwa uonyeshe furaha yako eti. Sio kama unakuja hapo unakaa umenuna kama vile unasubiria majibu ya government. Hapana, tuko mbele ya kiti cha enzi, lazima tufurahi, lazima tucheke, lazima tujiachilie, maana tuko kwa mfalme wa wafalme. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mwenzako mwambie wachawi wa Mungula wanayo habari. Lakini habari njema nilionao namna hii kwamba hawataweza. Laiti ni heri wakimbilie kwenye mkutano ili wampe Yesu maisha yao, awabadilishe wawe viumbe vipya. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Kama umekaa na mwenzako afu unamuona hana furaha, muangalie vizuri usoni, mwambie ni aje ndugu yangu. Kwa wale ambao tulikuwepo jana, nijitambulishe kwa majina, naitwa Joram Rwassa, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipa neema na kibali kuwako kwenye mkutano huu na kusema maneno ya Mungu mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kwamba Mungu analo jambo zuri jioni ya leo la kusema na wewe, na Mungu ana jambo zuri la kusema na moyo wako. Kazi ni kwako kusikiliza, ili Bwana akutoe hatua moja akupeleke hatua nyingine. Haleluya. Kwa wale ambao mmekuja na Biblia, tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana mstari wa 11, sura ya 11 na mstari wa 38. Wale ambao wako na Biblia unaweza ukashika Biblia yako. Yohana mstari wa 11, Yohana sura ya 11 na mstari wa 38 inasema, nitasoma. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kaburini, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake na yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti kwa siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia kila siku, siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. 43. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maneno ya Mungu katika kitabu hicho ambacho nimekisoma hapo cha Yohana, ukianzia ile sura ya 11 na huo mstari wa 38, tunakutana na habari za mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Lazaro. Mgeukie mwenzako mwambie Lazaro. Sasa kama umetaja jina la mtu umeona ameshtuka, jua ni jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakutana na habari za mtu mmoja aliyeitwa Lazaro. Biblia inasema ambaye alipendwa sana na Yesu. Ikafika mahali Lazaro akaugua, na akaugua kwa muda mrefu. Wakati huo Yesu akiendelea kuhubiri mitaa na mitaa, wakamfuata wakamwambia, yule umpendaye anaumwa, yuko hali mbaya. Yesu akawaambia, nitakuja kumuona, ngoja kwanza nipige injili hapa mpaka mkutano uishe kusudi watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati akiendelea kuhubiri, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kule yule mtu ambaye alikuwa akipendwa sana na Yesu, Lazaro, Biblia inasema akafariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Imefika mahali wanakuja kumletea Yesu habari, wanamwambia yule umpendaye walikwambia anaumwa, umechelewa kwenda, tayari amekwisha kufa. Yesu akawajibu akawaambia, msiogope, kwa sababu ugonjwa huu alionao na hicho kifo chake sio kwamba inaenda kutokea na lazima atafufuka, kwa sababu kifo chake ni kwa utukufu wa Mungu wetu aliye juu mbinguni. Haleluya, haleluya. Wakati wao wanatazama mauti iliyokuwa mbele yake na tayari amekwisha kufa, Yesu anatazama tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wanaona kwamba tayari Lazaro amekwisha kufa na hawezi tena kufufuka, Yesu anawaambia jamani, Lazaro hajafa, amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia anasema walio katika Yesu hawafi, wanalala, wanapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokufa na wanaohangaika ni wale ambao wako nje ya Yesu, lakini mtu akifa katika Yesu tunamshukuru Jehova, maana tunaamini iko siku moja tutakutana naye mawinguni tukamsifu Mungu na kumtukuza pamoja. Haleluya, haleluya. Nikawa siku moja nawaza kwa habari ya kufa hadi nikafika mahali nikaogopa. Unajua, siku moja nilikuwa ninafahamu kwamba watakaoishi milele ni ambao wameokoka tu peke yake, lakini habari mbaya ni hivi, hata ambaye ana dhambi anaishi milele. Sasa inategemeana ni umilele wa wapi, kwa sababu kuna milele katika uzima wa milele kule mbinguni na kuna milele jehanamu. Sasa ni jaribu, ni jukumu lako mwenyewe kuchagua ukaishi milele wapi, ukaishi milele kuzimuni au ukaishi milele pamoja na Yesu kisifu na kumtukuza yeye. Haleluya, haleluya. Wakati tunaendelea kuishi hapa duniani, kuna mwingine anaishi anajua kwamba kuna siku moja nitakufa na nikifa mambo yote yameisha. Acha nikwambie habari mbaya ni iko namna hii kwamba ukifa bado kuna milele inakusubiria.
Haya maisha tunayoishi ni maisha mafupi sana. Yawezekana unaona umeishi miaka mingi sana hapa chini ya jua, lakini acha nikwambie, maisha tulionayo ni mafupi sana, lakini maisha tulionayo marefu sana ni katika ufalme wa mbinguni kule mbinguni. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie, nafurahi siku moja nikuone mbinguni. Wengine mna wivu hadi kwenda mbinguni, mna wivu. Mshike mwenzako mwambie, nafurahi siku moja nikuone mbinguni. Mwambie hii sura inafanana na mbinguni kweli jamani? Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Wakati wanadamu wanamtazama Lazaro, wanamwambia tayari amekwisha kufa. Yesu anasema hapana, hajafa, amelala. Na iko siku moja, ngoja nimalize mkutano, ninaenda kumwamsha ili amke. Wakasema huyu anaongea kitu gani huyu, mbona tumuelewi? Acha nikwambie, siku zote dunia haiwezi kutuelewa kwa sababu tunayoongea ni mambo ya ndani sana, ni ya ndani sana. Kwa ufahamu wa kidunia hawezi kuelewa nini maana ya kuishi milele, lakini ukija kwa Yesu lazima uishi maisha ya milele, maana tunaanzia hapa duniani na mbinguni uzima milele umetusubiria. Haleluya, haleluya.
Zako muulize, siku Yesu akija kukuamsha utaamka kweli au ndio usingizi wa mazima? Haleluya, haleluya, haleluya. Gonga na jirani yako, mwambie jirani, kuwa makini, Yesu akikuamsha uende naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Imefika siku ya tatu, Yesu anaambia wanafunzi wake, sasa saa imefika, naomba twende tukamuone yule Lazaro ambaye amelala, twende tukamwamshe. Watu wanamshangaa Yesu anaongea vitu gani? Akafika pale, si mnafahamu mambo yanavyokuwaga msibani, kila mmoja anaingia kwa unyenyekevu, hata kama ni mkorofi, sikio sura inakuwa vizuri, anakuwa rohoni kila mmoja, kwa sababu mbele ya kifo, ndugu yangu wewe acha tu, hata kama ni mbabe kiasi gani, anakuwa mpole. Akifika, jamani, poleni sana mama, pole sana, kazi ya Bwana haina makosa. Hata kama ni mbabe, akifika kwenye msiba anakuwa mpole. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mmoja yuko mpole na yuko mkimya, anasikilizia. Wakashangaa mwanaume wa wanaume anaingia, anafika pale msibani, anamuuliza Mariamu, mmemweka wapi rafiki yangu? Anamwambia Yesu, umesahau, leo hii umekuja hapa ni siku ya 4. Sasa hivi ninavyoongea namna hii tulikwisha kumzika kabisa, na habari mbaya ni hii, sasa hivi ananuka, maana ni siku 4 tayari. Akamwambia hapana, hayo unayosema ni mawazo yako ya kibinadamu, lakini mimi natazama kwa ndani. Lazaro umemweka kwenye pango, ametulia, anamtukuza Mungu. Nataka mkanionyeshe mahali mmemweka ili niende nikamwamshe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Akamwambia mmemweka wapi? Yule dada Martha akafika akamwambia twende tukuonyeshe tulipomweka. Watu wakaanza kusema maskini jamani Yesu, mbona umechelewa namna hiyo? Hapa sasa hivi naye anaenda kulia maskini kaburini. Yesu anatembea, wakaenda kuanza kumpeleka makaburini kule ambako watu wamezikwa. Wengine wanaenda wanahuzunika, wengine wakiona pale makaburini ndio wanaanza kulia upya. Msiba kama vile unaliwaindiwa unaanza upya. Anaanza kuhisi zile nyimbo za kwanza zikiimba zinarudi, wanaanza kuendelea kulia. Anawaambia nimewaambia mkiamini kila jambo linawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nimwamshe kwa kiki ya ajabu sana. Akapiga kelele akasema, Lazaro toka nje. Kila mmoja amekodoa jicho, wamama wamejikamata, wanashikiliana, wanasema tuone nini kitatokea. Huyu Yesu kama vile amechanganyikiwa. Yesu yuko serious na kazi, hataki mchezo. Anasema Lazaro toka nje. Wababa wamekaa wameshikana, wanasema ngoja tuone ule ukichawa wa rokole, ngoja tuone ule wehu wa rokole. Wakashangaa ghafla Lazaro anatoka, yuko mzima, anapiga hatua. Watu wakashangaa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanashangaa Lazaro aliyekufa siku 4 anatoka akiwa mzima, anapiga hatua. Walifikiri atatoka na yumba yumba, lakini Lazaro kwa sababu amesikia sauti ya Yesu akatoka kwa nguvu na kwa uhai, akasimama pale mbele. Watu wanashangaa, wakusema mama yangu, wakupiga kelele, wakuzimia, wakukimbia, watu wakabaki wameshangaa. Yesu akamwambia, jamani, msishangae, msaidieni, mfungueni hayo macho yake, mtoeni leso, toeni kamba hizo ili aweze kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Bonga na mwenzako, mwambie jirani, mwambie jirani, ninapendaje huyu Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Akamwambia mfungueni macho. Acha nikwambie, Yesu akikuita, ukifungua mlango wako akaingia ndani, inawezekana kuna vitu hujawahi kuviona kwenye
Umelewa, alafu ni baba mzima na umejisaidia, hauoni aibu kwa sababu umefungwa kitambaa machoni. Yesu akikuita na wewe ukafungua mlango, utaanza kuona kwamba wewe ni mtu wa thamani. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, amen, amen. Unaweza ukamwona mbaba na akili zake na heshima zake, ana madigrii kichwani, lakini akilewa anaanza kutukana, anajisaidia pasipo mpangilio. Acha nikwambie, elimu ya duniani haiwezi kusaidia, vyeo vya duniani haiwezi kusaidia, lakini Yesu peke yake akiingia akilini mwako, akiingia moyoni mwako, unastaarabika, unakuwa unafaa, unafaa kwa matumizi ya watu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo hii utashangaa unamuona mama, unaona kijana, watu wanaharibika na ushoga na haoni kabisa wasiwasi, kwa sababu amefungwa kitambaa machoni pake. Haoni kama kila anachofanya ni dhambi mbele za Mungu, haoni wala wasiwasi. Acha nikwambie, Yesu akiingia moyoni mwako ndipo utagundua matumizi sahihi ya Mungu aliyokuitia. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mungu amekupa mwili utumie kwa matumizi sahihi. Wengine miili yao wameigeuza kama punching bag. Mnazifahamu zile za kupashia ngumi? Kila bondia akija anajipimia pale, kila bondia akifika anapiga ngumi, anajijaribishia pale. Acha nikwambie, mwili wako sio begi la kujaribishia kila mmoja. Mungu amekuita ili kusudi umtumikie, na ndani ya huo mwili aliyokupatia anataka ajitwalie utukufu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi mengine na vigelegele. Haleluya. Anawaambia mfungueni macho. Wanashangaa Yesu anaongea kitu gani? Mtu aliyekufa siku 4 anainuka. Acha nikwambie, Yesu anafanya mambo ya ajabu. Yawezekana historia yako imebadilika, lakini Yesu ana uwezo wa kubadilisha historia yako ndani ya dakika chache. Haleluya. Biblia yangu inaniambia miaka 1000 hapa duniani kwa Mungu wetu ni siku moja. Maana yake historia yako anaweza kuibadilisha ndani ya siku moja, watu wakabaki wanashangaa, kama alivyofanya kwa Lazaro. Amekaa siku 4, watu wanajua kwa kawaida ya kidunia tayari mtu amekwisha kufa, amekwisha kuoza, lakini wanashangaa ndani ya siku 4 mtu aliyekufa anaweza kusimama na akatembea. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Tuna fursa nyingi ambazo Mungu ametupa, lakini kama shetani amekufunga huwezi kuziona. Ndio maana kuna watu wanafanya biashara na biashara haziendelei. Watu wanafanya biashara haziendelei. Unakimbia kwa mganga ili kusudi akupe dawa ya hiyo biashara. Acha nikwambie iko namna hii, yaani ni kipofu anamuongoza kipofu mwenzie, kwa sababu hata mganga mwenyewe ana maisha magumu kuliko ulionayo wewe. Alafu anakuambia nitakutajirisha, wakati yeye anaingia kwenye kanyumba kakine kiduku, lakini wewe anakuambia atakutajirisha umiliki magorofa. Acha nikwambie, shetani hana jambo jema hata siku moja. Yawezekana leo utaona ni jema, lakini acha nikwambie mwisho wake ni mbaya. Ni aheri uje kwa Yesu ambaye anasema baraka zake hazina majuto. Ukija kwa Yesu akikubariki, hauna majuto kabisa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Akamwambia, mfungueni hiyo miguu yake ili aweze kutembea. Anashangaa anakuja anadunda dunda, maana amefungwa. Anaambia, fungueni hiyo miguu. Acha nikwambie, Yesu akiingia ndani yako, yawezekana umezaliwa Kahama, umekulia Kahama, umeolewa Kahama na unasubiria kufia Kahama, lakini acha nikwambie, tulie kwa Yesu, anazo promotion nyingi. Yawezekana ukija kwa Yesu utashangaa mambo yako yanafunguliwa. Mungu anakupa neema ya kutembea hata kule ambako hujai kufika, na kila unapotembea Yesu anasema kila utakapopakanyaga nimekupa ni pako. Unashangaa baraka zinakufuata, unabarikiwa, unainuliwa, unakuwa mwingine. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mgeukie mwenzako, mshike mkono, mwambie jirani, mwambie jirani, mwambie kwa Yesu kuna lipa Bwana. Hajakusikia, mwambie kwa Yesu kuna lipa, na noti zinabaki, sio chenji. Haleluya, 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 haleluya. Kwa Yesu kuna raha Bwana. Ukitaka Jua raha kwa Yesu, waulize wamama walio kwa Yesu, maana ndoa zao zina amani, maana maisha yao yana amani, maana maisha yao yana amani, na wanasikia raha kwenye ndoa zao. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ukitaka kujua matatizo, waulize ndoa zao ambao Yesu hayumo ndani yake. Wana kibarua kweli kweli. Ukimwona mama unafikiri huyu mama ana miaka mingapi, na kumbe ni binti tu mdogo, amekwisha kuchakaa. Kwa sababu gani? Shetani amemzeesha. Mwanaume amegeuza kwamba mwili wake sasa umekuwa pa kufanyia mazoezi. Kila akitoka kazini, akifika pale anajipima uwezo, piga mangumi, piga mabuti, fumua zote, mama anaanguka chini. Lakini acha nikwambie, walio kwa Yesu, akitokea mume wake anajisikia wow, anakimbia kumpokea, anamwambia jamani, nilikumisi mume wangu, wow, Bwana amekubariki. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Kwanza hadi ndoa inapendeza eti eh? Wewe unaonaje unatoka futa mume wako amelewa? Kwanza hata ukiongea hiki anakujibu hiki. Hata haelewi unachomwambia. Akifika kila mmoja anaona ni makopo. Akifika ni kupiga buti kiti mpaka mtoto mpaka mama. Lakini acha nikwambie, tulio kwa Yesu wanaume tunajielewa. Tukifika tukitoka kazini tunabeba mikoba, tunarudi nyumbani kwetu, tumemisi familia zetu, tukaona na tumtukuze Mungu pamoja. Tukifika ni amani na furaha. Kwa Yesu raha sio raha. Jamani, kwa Yesu sio raha raha. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ngeukia mama mwenzako muangalie, muulize mama fulani, mambo yakoje huko kwako? Utaiona tu sura yake itakwambia. Kama imejaa manundu manundu, mwambie Yesu anakupenda, atabadilisha hiyo ndoa. Haleluya, haleluya. Lakini ukimwona mama ametulia, uwanja wake umependeza, lipstick iko vizuri, lip shine imetulia, jua huyu anakotokea Yesu anaishi ndani yake, kwa sababu kuna amani na furaha, ndio maana anaweza kupendeza. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unajua hata uwanja unapendeza kwenye uso ambao ndani Yesu yumo eti eh? Kama amekaa Maimuna humo ndani ukapiga na wanja, mama yangu we, akitokea ndio unashangaa. Lakini tulio kwa Yesu ukipiga wanja, wamama wanapendeza. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanashangaa muujiza gani umetokea. Wanashangaa Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4 anafufuka, anakuwa hai na anaweza kutembea na kuishi. Acha nikwambie, dunia imejaa mambo mengi mabaya, dunia imejaa vitu vingi vinavyochafua, lakini Yesu ndiyo salama ya maisha yetu. Tuliofahamu hilo, tumekimbia kwa Yesu, tunaishi salama. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Acha nikwambie iko namna hii. Wakati wengine wanalia, wanapiga kelele, wanasema vyuma vimebana, wanasema maisha yaendi, au wanatazama kwa sura za kibinadamu, lakini sisi tunamwangalia Yesu ambaye amesema nitawabariki mjini, nitawabariki vijijini, nitawabariki mwingiapo na mtokapo. Huyo ndiye sababu ya baraka zetu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Siku moja tutapanga foleni mbele za kiti cha enzi. Sasa unamtegemeaje mtu ambaye kesho kutwa mnapanga wote foleni mbele ya kiti cha enzi? Ni aheri ukampokea Yesu ambaye siku yenyewe tunapanga foleni, yeye amekaa pale mbele ya kiti chake, anatuhukumu, anakuambia karibu mwanangu uliyesumbuka, karibu mwanangu uliyeshinda, njoo uingie kwenye furaha yangu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Wapi vigelegele kwa Yesu mfalme? Haijalishi historia yako imeharibikaje, haijalishi unajionaje. Unajua kuna mwingine akijitazama anaona hafai, akijitazama anaona hafai. Alikuwa kwa mama mmoja, Biblia inamsema mama yule ambaye alitokwa damu kwa miaka mingi, anajiona jamii imemtenga, anaona hafai kabisa kwenye matumizi ya watu, anajitenga na watu. Lakini siku moja akajua, nikiendelea kujitenga nitakufa, nikiendelea kujitenga huu ugonjwa utaniua, lazima nijichanganye, niende kwa huyo Yesu. Hata watu wakipiga kelele, mimi nasonga naenda kwa Yesu, niende nikaliguse pindo lake. Na alivyochukua moyoni mwake imani hiyo na kupiga hatua, alipoligusa pindo la Yesu akashangaa ugonjwa wake unaisha pale pale. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mungu anataka watu watakaochukua maamuzi magumu. Anataka watu Fuata yeye. Jioni ya leo, haijalishi umepitia wapi, haijalishi umepita katika hali gani, Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo. Mahali ulipo naomba usimame. Wote mahali tulipo tusimame. Alafu naomba tusogeleane hapa. Yes. Wote ambao umesikiliza maneno haya, tafadhali naomba sogea, sogea. Watumishi wa Bwana naomba wasaidie wale kule wasogee. Tusogeleane tunapofika mwisho. Tukakuombea wewe ambaye unatamani jioni ya leo Yesu aingie ndani yako. Abadilishe historia yako. Abadilishe jina lako. Hallelujah. Naomba wote tusogee, tulioko kule mbali, vijana kule, tafadhali naomba tusogee. Watumishi wa Bwana naomba wasaidie watu wasogee huku mbele. Wote naomba tusogeleane, tusogeleane. Tuimbe wote. Hallelujah. Kila saa. Oh, Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah. Naomba wote tusogee, tulioko huko nyuma tafadhali ndugu zangu, naomba tuje huku. Hallelujah. Mwaminifu Yesu. Tuimbe wote wimbo huu.
Kila siku,
Wakati unaendelea kusogea kwenye viwanja hivi.
mwaminifu Bwana.
Hallelujah.
Kila siku Baba, kila saa, mwaminifu
Oh yes. Mwaminifu Yesu. Tunawasubiria mlio kule nyuma, tafadhali sogea.
Bwana.
Yeah.
Asubuhi, mchana na jioni,
Unaweza kuinua mikono yako juu, kafumba macho yako. Fumba macho yako, inua mikono yako juu, tumwabudu pamoja. Bwana. Oh yes, Lord.
Unanilinda kila leo Bwana, unanitunza kila wakati Bwana, umwaminifu Bwana.
Oh.
Kila siku, kila saa Bwana,
Tuimbe wote. Mwaminifu
umwaminifu
Bwana. Inamisha kichwa chako chini. Alafu katikati yetu kama tuna wagonjwa ambao wanasumbuliwa na magonjwa, kuna shida ambayo imefunga maisha yako kwa muda mrefu, ni nafasi yako sahihi. Naomba upige hatua, sogea hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Kama unaumwa au una jambo ambalo limeshika moyo wako kwa muda mrefu, una shida ambayo imesumbua maisha yako kwa muda mrefu, hii ni nafasi yako. Tafadhali naomba chukua hatua, njoo hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Haleluya. Sogea, sogea hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Unaumwa, una ugonjwa ambao umesumbua maisha yako, sogea hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Haleluya. Karibu, karibu tuombe pamoja na wewe. Karibu tuombe pamoja na wewe. Yesu Kristo mtenda miujiza yuko mahali hapa kukufungua na kukuponya kabisa, kubeba shida yako, kubeba tabu yako, kubeba tabu yako, yuko mahali hapa kuibeba. Sogea hapa tuombe pamoja na wewe. Haleluya. Oh, Bwana. Hey. Tunakusubiria. Unaumwa, una shida yoyote, sogea hapa mbele tukuombee. Haijalishi imekaa kwa muda miaka mingapi ndani yako, haijalishi imekutesa kwa muda gani, Yesu yuko mahali hapa kuibeba shida yako. Haleluya. Asante. Naomba unisikilize. Kama katikati yetu kuna mtu ambaye anataka kuokoka, ni nafasi yako pia. Naomba nyosha mkono wako juu. Kama umekuja unataka kuokoka, inua mkono wako juu tukuombee. Kama umekuja unataka kuokoka, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Usione aibu, nyosha mkono wako juu tukuombee. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa ndugu zetu ambao wamekuja kumpokea Bwana Yesu. Oh, Jehova Shama. Haleluya. Kama kwa mwingine huko nyuma tunakusubiria, kama kuja kuokoka, inua mkono wako tu juu, wahudumu watakuona, watakusogeza hapa mbele. Asante. Ninaomba maiki nyingine ije, kwanza tuombe na hao walikuja kuokoka.
Sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti yako, e Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka, nisizozikumbuka.
Naomba Bwana Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba Bwana Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Weka mkono wako mahali unaumwa, weka mahali sehemu unaumwa, weka mkono wako, alafu watumishi wa Mungu watapita, watakuombea. Na amini kwamba shida hiyo siku ya leo ndiyo mwisho, kwa sababu Yesu anaenda kuibeba na unaenda kuondoka mahali hapo ukiwa mzima na salama kabisa. Watu wote tulioko kule nyuma, naomba tutainua mikono yetu, afu wote kwa pamoja tutapaza sauti zetu, tutawaombea hawa ndugu zetu. Tuombe wote katika jina la Yesu wa Nazareti. Mkutano mzima, omba, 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 kemea roho zote za magonjwa, kemea roho zote za kipepo. Omba, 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 omba katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunasema na roho zote za magonjwa kwenye miili ya ndugu zetu hawa ambao wamepita mahali hapa. Tunasema na roho zote za kipepo ambazo zimekuwa. Tunaiachilia damu ya Yesu, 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 tunaiachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zote za magonjwa, amri ni moja, kimbia, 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 chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Bwana Yesu kwa pendo lako. Mkutano mzima mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wamama nisikie vigelegele kwa Yesu. Makofi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuja hapa mbele, naomba tusiondoke. Tulikuja hapa mbele, naomba tusiondoke. Mama naomba usiondoke, rudi. Wangapi umefika mahali hapo ulikuwa unaumwa na sasa hivi unasikia uko huru kabisa? Cheki shida iliyokuwa inakusumbua. Angalia. Kama uko vizuri kabisa, nyosha mkono wako juu. Tumpe Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa kazi nzuri aliyoifanya. Naomba maiki tuwaulize watuambie nini ambacho walikuwa wanaumwa na Bwana amewafanyia nini. Ni vizuri tukasikia shuhuda. Mama, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua na huku nyuma palikuwa panawaka moto mpaka nilikuwa nimekata tamaa kwamba siwezi nikafika, lakini nilijivuta vuta mpaka nimefika hapa.
Aha. Ndio sasa hivi unasikiaje?
Sasa hivi nasikia bado humu kifuani ndio bado panaendelea kubana sana, mgongoni kumeachia na ule moto.
Lakini mgongoni? Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ninaomba wewe sogea pale kwa watumishi wa Bwana wakuombee. Sogea pale. Mtumishi wa Bwana, naomba fanyeni kazi hapo, malizie hicho ambacho kinasumbua kwenye kifua chake. Mama, ulikuwa unasumbuliwa na nini? Naomba maiki ikae vizuri. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kifua kilikuwa kinabana, kimefunguka.
Sasa hivi unasikiaje mama? Tumpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mama alikuwa anaumwa kifua, sasa kimefunguka. Mama, ulikuwa unaumwa nini?
Nasumbuliwa na kichwa kimeachia.
Sasa hivi mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele, ametenda kwake. Mwingine ni nani alikuwa?
Mimi nimekuwa nasumbuliwa na meno kwa muda mrefu, lakini kwa siku ya leo nasikia humu tayari zimeachia kuuma.
Na sasa hivi mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wamama nisikie vigelegele kwa Yesu, ametenda miujiza kwake. Amen. Mama mwingine alionyesha mkono, yuko wapi? Tuambie alikuwa na shida gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja katika maombi, mguu ukawa unauma, lakini kwa sasa hivi.
Wow, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele mkutano mzima.